Yesu Kristo. Amen. Basi jioni leo ninaomba nipitie somo fupi na baada ya hapo tutaingia katika maombi maalum kwa ajili ya jioni leo. Somo ambalo nimeliita nguvu ya upako kwa ajili ya mgeuko. Nguvu ya upako kwa ajili ya mgeuko. Tambua kwamba Mungu hakutuumba tushindwe. Mungu hajawahi kuumba kiumbe chochote kuweza kufeli. Tangu siku Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, tangu siku Mungu alipotamka anaumba binadamu kwa mfano wake, tangu siku Mungu aliposema namuumba mtu kwa mfano wangu, nia ya Mungu ilikuwa ni kwamba ufanikiwe. Nia ya Mungu ilikuwa ni kwamba uweze kuinuka juu sana. Nia ya Mungu ilikuwa ni kwamba utamalaki. Ndio maana katika sura ya pili tunamwona mwanaume anaitwa Adam pamoja na mke wake, na Mungu aliwaumba kwa mfano wake waweze kutamalaki, waweze kusimama na kusonga mbele na kufanikiwa sana. Ndio original plan ya Mungu. Sasa usichanganye mambo. Kuna watu wanasema kufanikiwa ni injili za kisasa. Sasa ukiamini hivyo, nenda hiyo injili yako, tembea kwa miguu uone. Hata useme kule mbinguni nitakula la, nani kudanganya? Naomba nikuthibitishie kama mtumishi wa Mungu, si mpango wa mwanadamu mwanadamu ateseke, si mpango wa Mungu mwanadamu ateseke. Ni mtazamo. Katika mashule tunayosoma ya theology yana mitazamo mingi sana, yote ni mitazamo. Kwa anapokufundisha mtu mwingine yuko sawa, hajakosea. Anapokufundisha mtu mwingine yuko sawa, hajakosea. Lakini imani yako utapokea kwa kadri ya imani yako. Ukiamini kwamba wewe maisha yako umeomba kwa ajili ya shida, unatengeneza injili yako na utakula kile unachokiamini. Lakini ukimwamini Mungu na kukiri mambo mema aliyokuahidia, utapata mema. Ukikiri kwamba hutaumwa, hutaumwa. Lakini kutana na wapendwa wanakuambia bwana, unajua kuumwa ni sehemu ya kibinadamu. Mimi sijui maana yake hiyo. Sijawahi kuumwa. Kwa sijui kuumwa. Kwa nini? Kwa sababu ninakiri kuumwa. Wakati mwingine unatembea unakuta unapigwa kama kitu kinakupiga kwenye mapafu au kwenye kifua. Lakini unasema mimi siwezi kuumwa. Sasa nataka nielewe vizuri. Unakuta tumbo linaanza kuwasha, unatamani kwenda chooni. Lakini unasema mimi sijaumbwa kuumwa. Ngoja nikwambie, shetani anakuja kukutisha. Na ukipiga magoti tu ukakubali kile unachopitia, umekula hasara. Utakwenda sehemu utanyanyaswa na mtu. Ukikubali manyanyaso umekula hasara. Ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu imani yako imekuwa nasema haya ndio mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu anainua mtu kwa ajili ya kudiscipline wakati mwingine. Itakuwa ndio hivyo. Lakini akasema nitasimama na Mungu, sikubali. Kumbuka spirit aliyokuwa nao Daudi. Akasema huyu mshenzi Mfilistini huyu, huyu mtu ambaye hata hajatahiriwa govi yake, anatukana majeshi ya Mungu aliye hai, sikubali. Akashikwa na hasira ya Mungu. Lakini Waisraeli walikuwa pale wengine wanaangalia, wanaliogopa ile jitu likubwa linalotisha. Ndugu yangu, ukifika hatua ya kuogopa ugonjwa ambao unakupitia wewe, ukifika hatua ya kuogopa matatizo ambayo unapitia, kwisha habari yako. Mungu ni kwa ajili ya watu majasiri. Ndio maana katika maelfu ya Israeli akatokea mmoja anaitwa Daudi, akasimama. Ndio maana katika maelfu ya watu duniani akatokea mtu mmoja anaitwa Noa. Na ndio maana akatengeneza mpaka ile safina. Ndio maana katika maelfu ya watu duniani akatokea mtu anaitwa Abrahamu. Na ndio maana akaweza kuishi na Mungu akampa ahadi kwa ajili ya utukufu. Sio kama kulikuwa kuna watu wengine. Moyo wako unachokiamini ndicho utakachokipokea. Hakuna namna nyingine inaweza kutokea. Kama uamini juu ya uponyaji, hautapokea uponyaji. Kama uamini juu ya utajiri, hautakuwa tajiri. Kama uamini juu ya kujenga nyumba yako, hautajenga nyumba. Kama uamini juu ya kuendesha gari yako, hautaendesha gari. Lakini imani yako ndivyo Yesu Kristo anasema mtapokea kwa kadri ya imani yako. Hakuna muujiza zaidi ya kile unachokiamini. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Imani ni uhakika wa mambo yajayo. Hilo ndio kitu cha msingi sana unatakiwa ujenge. Kwa Mungu original plan, tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, ndio ametengeneza original. Hiyo ndio master plan ya Mungu kuhusu mwanadamu. Na unapokuwa unamuomba Mungu, simamia pale. Mwanzo sura ya 28, ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu, tuanzie 27. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. You are a blessed person. Wewe hujalaaniwa. Anasema Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoa mbegu ulio juu ya nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake na mbegu vitakavyokuwa ndio chakula chenu, na kila mnyama. Lakini naomba nikwambie nini kimetokea havionekani katika maisha yako. Imebidi ufike na wimbo moja, mbinguni, mbinguni kuna makao mazuri sana. Ni jambo jema. Lakini Mungu alimweka mwanadamu katika uso wa mbingu wa nchi. Ngoja nikwambie, kule kwenye mbingu ni mwisho. Hapa duniani ndio safari yenyewe. Tukitembea na Mungu ndipo tutaandika Biblia nyingine katika maisha yako. Alikuwepo binti maskini, akamtegemea Bwana, Bwana akamuinua katika jambo hili. Alikuwepo kijana ambaye alikuwa anabangaiza, akamtegemea Mungu, Mungu akamfanikisha katika haya. Hiyo ndio historia inatakiwa iandikwe juu yako, kwa sababu Bwana ameshaweka formula ya mafanikio katika maisha yako. Lakini ndio somo la jioni leo, nataka nikwambie nini kimetokea kinafanya usiweze kupata kile ambacho tunakiongea sana kwa maneno mengi. Ndio maana nimeita somo upako kwa ajili ya kufanikiwa, kwa sababu bila hiyo haiwezekani. Sasa utauliza kwa swali la kwanza kabisa kwamba upako ni kitu gani? Upako kifupi ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu kumwezesha kiumbe yoyote, mwanadamu yoyote kutimiliza kusudi la Mungu katika maisha yake. Hiyo ndio maana upako. Kwa mtu akisema amekuwa na upako, sio ya kusema kaka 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 koko koko anaruka hapa na bingirita. Hiyo ina sehemu yake. Utukufu kwa Mungu wale wanaofanya hivyo. Upako sio maana yake umekuwa hapo unaabudu afu unasikia jasho linakutoka. Upako ni nguvu ya Mungu kukuwezesha kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Kusudi la Mungu lipo tayari toka unawekwa tumboni mwa mama yako, mbegu inaingia mpaka umezaliwa, mpaka umekuwa, Mungu alikuwa na kusudi. Lakini kuna nguvu imetwist kusudi la Mungu. Kuna nguvu imebadilisha njia. Ndio jioni leo nimekaa tujue ni nguvu gani hiyo. Ili upate nguvu ya kuweza kushinda, unahitaji kufanya nini? Hiyo ndio sababu ya kuwa na jioni leo. Nini kimetokea? Hiyo nguvu haipo. Ngoja nikwambie kitu. Haijawahi kuwa katika moyo wa Mungu kumtesa mwanadamu. Haipo. Ndio maana Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, nayajua mawazo nawazia ni mawazo mema, sio mabaya. Mungu hajawahi kumwazia mwanadamu wazo baya hata siku moja, ya kukupa wewe mema wakati wako wa mwisho. Lakini tunakuta kwamba kuna kitu kinatokea. Nataka kujifunza sasa, naenda kwenye upako sasa. Hiyo nguvu ya Mungu iko wapi? Ngoja nikwambie. Ukisoma habari za Yesu wa Nazareth kuanzia Mathayo sura ya 4, unakuta kwamba Yesu akaongozwa na Roho wa Mungu nyikani ili kujaribiwa. Baada ya kutoka nyikani, habari za Yesu zikavuma. Naomba sasa niende kwenye upako ambao nausema, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Anasema habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, akaenda huku na huko akitenda mema na kuwaponya wote walionewa na Ibilisi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Tunakuta kwamba Yesu asingeweza kutimiza kusudi la Mungu bila upako. Haiwezekani hapa katikati yetu tukatimiza kusudi lote la Mungu katika maisha yako bila upako.
Utafurukuta, utaanzisha biashara, uendi mbali ndugu yangu, unajidanganya. Unahitaji upako kutoka pale ulipo kwenda kwenye hatua nyingine. Abraham alihitaji upako kutoka katika umaskini wa nyumba ya baba yake ili aweze kwenda katika utukufu wa utajiri. Na unakuta upako ukamwezesha Abraham kuhama kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na kuingia sura ya 13, ambapo unakuta akatokea mtu tajiri akiwa na mali na mifugo na fedha na dhahabu, hakuna aliyopo duniani, kwa sababu ya nguvu ya upako. Na ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo anayemwona leo, kilichomfanya aweze kushinda sio kitu kingine, ni upako. Kwa jioni leo napenda kukupa habari kwamba kile ambacho moyo wako umekitamani, kile ambacho umekuwa na maombi mbele za Bwana kwa ajili yake, hakiwezekani, hakiwezekani bila upako. Upako ni neema ya Mungu kukuwezesha kutimiza kusudi lake. Sasa tunaupataje upako? Nenda taratibu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka amekwisha kuwaajilia Roho Mtakatifu, na ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu katika Jerusalem, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Anasema please, najua mmekuwa pamoja na mimi, tafadhali najua mmekaa na mimi, mmenijua vizuri, mmeniona nikifanya miujiza, don't go, msiondoke. Anakuambia jioni leo, ile biashara unataka kuifanya, tafadhali bora utulie magotini, ufie magotini kuliko kuendea kichwa kichwa, utapondoka. Kile cheo unachokitafuta, afadhali usikipate hicho cheo kuliko kakiendea alafu kesho tukakuzika. Ile kazi unayoitafuta, bora usipate hiyo kazi, tulia, bora usipate, kwa maana ukiipata bila upako utaondoka. Ndio maana kuna watu wengi na wajua mimi ambao walikuwa ni watumishi vizuri wa Mungu, walipopandishwa cheo wakamwacha Yesu, mbingu wakazikosa na duniani wakafikia mwisho wa siku wakafa, kwa sababu haiwezekani kutimiza kusudi la Mungu bila kuwa na upako. Unahitaji kutulia mbele za Bwana. Ndio maana Bwana Yesu akaambia wanafunzi 12 walikuwa na Yesu miaka 3, akaambia no, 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 msiondoke, tulia. Mkishapokea upako nendeni. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bila nguvu ya upako haiwezekani, ndugu yangu, kama Mkristo ukafanikiwa katika jambo lolote. Mungu atakurehemu tu, lakini kuna viwango huwezi kwenda. Utabaki kama ile ya kawaida wanadamu wote, kawaida wanadamu wote. Na bado kama hujakaa sawa, shetani atakuja usiku atakunyanyasa. Utashangaa tu jinamizi inapita. Utashangaa mandoto ya ajabu ajabu, kwa sababu hakuna upako ndani yako kukusaidia kutimiza kusudi la Mungu. Unahitaji upako ili uweze kutimiza kusudi la Mungu. Kitabu cha Mwanzo cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ndipo tunapoona muujiza unatokea. Wanafunzi walikaa chumbani wakiomba na kumlilia Bwana. Kisha ukatokea uvumi kama upepo na ndimi za moto zikashuka juu ya watu, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio mafuta kumsaidia Mkristo kusonga mbele. Sasa watu wanadhani kwamba lazima upake mafuta. Ndio maana kuna watu wanaenda kununua mafuta kwa vibaya sana huko, kwamba unajua ugonjwa ni lazima upake mafuta uweze kupona. Ndugu yangu, hakuna kitu kama hicho. Ikimpendeza Mungu atumie mafuta ni jambo jema, lakini Mungu hahitaji mafuta, anahitaji kutia nguvu ya Roho Mtakatifu usonge mbele, ili ushinde ile jaribu, ili ushinde yale matatizo ambayo yanaweza kutokea. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kufanikiwa kama Mkristo bila kupata nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa naomba nikwambie, upako ni kwa ajili ya kila mtu. Labda tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17.
Anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu na ishara katika nchi, damu na moto, mvuke na moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ile ya Bwana iliyo kuu na dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana, mstari wa 21, ataokolewa. Hiyo ndio ahadi. Na ukiangalia kwa makini unakuta kwamba Mungu amekuwa na makusudi na wanadamu. Ahadi hii ni kwa ajili yako wewe na watoto wako wote wenye mwili. Kabla hujaanza kuchukua hatua zozote katika jambo lote unalopitia, kama kuna jambo la kumlilia Mungu ni kulilia ahadi. Baba, ninaomba upako. Baba, ninaomba upako. Upako ni kwa ajili ya wanaume. Upako ni kwa ajili ya wanawake. Upako ni kwa ajili ya watoto. Kwa nini Mungu anasema atamwaga roho yake katika dunia? Kwa sababu wanadamu hawezi kufikia kusudi la Mungu bila upako. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameshuka juu ya uso wa nchi na ana hasira, anajua muda wake uliobaki ni mchache mno. Kwa yuko pale kwa ajili ya kutafuna mtu yote atakayemwona. Atakunyanyasa, atakuyumbisha, atakuangusha chini bila kuwa na nguvu ya upako. Lakini utakapolitia jina la Bwana, kitabu cha kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21, hakika utaokolewa, utapata neema ya kushinda. Omba, Baba, nipe nguvu ya upako. Na utakapopokea nguvu ya upako ndipo utakapokuwa umefika katika mafanikio ya chochote unachokipata. Nini kinatakiwa? Vitu saba. Kuna vitu saba vinatakiwa ili uweze kupata nguvu ya upako. Mambo ambayo ni ya msingi sana. Naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume, samahani. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Sikiliza kwa makini. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anaendelea, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Upako sio kwa ajili ya jambo dogo. Upako ni kwa ajili ya picha kubwa. Yesu anajua unahitaji ile kazi ili uweze kuwa shahidi wake. Yesu anajua unahitaji ile promotion ili uweze kuinuka. Yesu anajua unahitaji uponyaji ili ukae ushuhuda kwa ajili ya watu ambao hawajamjua yeye. Kuna jambo ambalo ni sababu ya Mungu kukupa upako. Kwa kuwa na picha kubwa kwamba nia ya kupona wewe ugonjwa wako ambao unakusumbua sio kwa ajili ya kupona ugonjwa tu ukaenjoy maisha. Unapona ugonjwa watu wamuone Mungu katika maisha yako. Nia ya Mungu kukupa utajiri na kuondoa kwenye umaskini ambao unaupitia sio kwa ajili ya kukupa tu gari kubwa ukaanza kuendesha. Nia ya Mungu kuondoa katika umaskini na kufanikisha katika biashara yako ni kwamba uweze kupata uwezo wa kuisupport Injili kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Ndio nia pana, usio na mawazo madogo unapomwomba Mungu. Ndio anasema kwamba mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba kwa ajili ya kutimiza nini? Tamaa zenu wenyewe. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, Mathayo 6:36. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana mataifa nao wanahangaika kwa ajili ya hayo. Kwa unaomba nguvu ya upako ili ukamhubiri Yesu kwa chochote utakachokuwa nao. Unaomba biashara kubwa, supermarket, ili kwamba biashara ile ikamtangaze Yesu Kristo. Unaomba gari kubwa ili uweze kwenda kijijini kwa ajili ya kumhubiri Yesu. Unaomba nyumba ya kukaa ili kwamba usipate shida, watu watakapoona wakapata kumtukuza Yesu Kristo. Nia sio kwa ajili yako wewe, nia sio kwa ajili ya kutesa mwanadamu mwingine, nia ni kwa ajili ya kumtukuza Yesu Kristo katika maisha yako. Hiyo ndio sababu kubwa. Sababu ya pili, naomba Tusome kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Zekaria ile sura ya 4 ule mstari wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Hakuna jambo ambalo litakupa mgeuko, litakupa mafanikio zaidi ya kujua kwamba yote ambayo unaweza kuyapata yanatokana na Roho wa Mungu. Hakuna kitu kingine ambacho kipo huko zaidi ya kujua inatokana na Roho wa Bwana. Na kama linatokana na Roho wa Bwana, na kama linatokana na Roho wa Bwana, naomba na kuomba jioni leo, tafuta wito kwa chochote unataka kukifanya. Tafuta wito kwa lolote unataka kufanya. Kitabu cha Timotheo wa kwanza wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 9. Tafuta nini iliyo kusudi kubwa la Mungu katika maisha yako, kwa sababu litakusaidia. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, ambaye alituokoa, sikiliza kwa makini, akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hii tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Naomba nikwambie, makusudi unaoishi chini ya jua ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Chochote kinachotokea katika maisha yako ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Ili uweze kufanikiwa, lazima nafsi yako ife. Narudia tena, lazima nafsi yako ife, mruhusu Roho Mtakatifu aingie, akutie nguvu, uishi kwa makusudi ya Yesu Kristo. Hapo ndio mafanikio yako yatakuja kwa kasi kupita kiasi, na ndio upako utashuka kwa namna tofauti. Jambo la tatu, ni muhimu sana kumwomba Roho Mtakatifu akuonyeshe wapi unatakiwa kwenda. Ni lazima umuulize Roho Mtakatifu wapi unatakiwa kwenda. Ni kitu kibaya sana kuanza biashara kumbe unatakiwa kuwa mkulima. Ni kitu kibaya sana kutaka kupanda cheo kumbe unatakiwa kupata political post. Ni kitu kibaya sana kuanza kuhangaika kumbe unatakiwa kuwa polisi, unaanza kufanya kazi nyingine. Ni kitu kibaya sana kuhangaika kwa kuwa mchungaji wakati kumbe unatakiwa kwenda kufanya biashara kubwa mjini. Lazima ufike hatua kumuuliza Mungu nini kusudi lako katika maisha yangu. Na usimuulize kawaida. Naomba mnielewe ndugu wapendwa, katika jina la Yesu. Na hii naongea katika roho. Hatua ya msingi ya kujenga msingi wa maisha yako ni kupiga magoti kuuliza nguvu ya Roho Mtakatifu. Yoyote aombaye atapewa. Yoyote atakayemwitia Bwana atapokea. Sasa usidanganyike na dunia, usiende na dini. Dini nakwambia ukitaka kupata Roho Mtakatifu lazima kiruke ruke, uangushe viti, uruke viti. Ikitokea hivyo ni sawa. Ninaomba utambue ulipokuwa unaokoka hakukuwa na mikiki mikiki. Uliambiwa unatoka katika ufalme wa giza unaingia katika ufalme wa mbinguni. Simple. Ila Mungu akitaka kudhihirisha nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako anaruhusiwa. Ruksa, wewe ni wake. Lakini nataka uondoke kwenye dini. Mpaka watu nilikuwa nimefundisha last time nikamwambia kwamba watu wanafika tu wanakuja sema pa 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 Yesu pokea Roho Mtakatifu. Ukitoka hapo unashangaa unafanya dhambi. Watu wanasema Roho Mtakatifu, hiyo roho fake. Naomba nikwambie kweli, toka kwenye dini. Tambua Mungu ni mwaminifu. Unapopiga magoti na kumwomba, anakupa. Ukitaka hata kipawa cha kunena kwa lugha atakupa. Lakini nataka ujifunze kuwa na moyo wa kumtafuta Mungu ili upate vile vipawa kwa neema ya Mungu. Usiende kwa namna ya taratibu za kibinadamu au dini ya kibinadamu. Ondoa mawazo ya dini, ingiza mambo ya Mungu. Mungu mambo yake ni mepesi. Unapoamua kumkiri Yesu Kristo, unaingia jina lako linafutwa mbinguni, unaingia katika jina jipya. Na jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haijalishi, haitumii nguvu. Mbingu malaika inafanya kila kitu. Na utakaposema Yesu, malaika wanakuja nyuma wanakuzunguka.
Kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa maombi. Muombe Mungu unapoamka kila siku. Mungu sio dhalimu, na utamwona anaingia ndani mwako. Utaona matunda ya Roho Mtakatifu. Wagalatia 5:7 na 8. Matunda ya Roho Mtakatifu yanakuwa ndani yako. Ukishaona kuna chuki ndani yako, Roho Mtakatifu hayupo. Wala usidanganyike. Don't waste your time. Ukishaona kuna masengenyo ndani yako, Roho Mtakatifu hayupo. Forget about it. Hawezi kama kwenye uchafuo. Ukiona kuna uzinzi unakusukuma ndani yako, Roho Mtakatifu hayupo. Forget about it. Wala usidanganyike, usipoteze muda kutafuta dhambi. Lakini Mungu ni mwema. Anaweza kutia nguvu ya Roho Mtakatifu kiu ikakatika. Sasa sikuhukumu, sitaki uhukumiwe, nataka utafute namna ya kwenda mbele za Bwana kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka utafute kujua kwamba Mungu anakupenda, na ndio maana akamtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili kila mwamini aweze kuokolewa. Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Jambo la nne, la tano, la nne, ni muhimu sana ukaandika maono yako. Habakuki 2 sura ya 2. Ni muhimu sana, ni muhimu sana ukawa ni mtu ambaye unaandika maono yako. Maono ni mambo ambayo unataka Mungu aweze kuyafanya katika maisha yako. Kwa ni muhimu sana ukawa na tabia ya kuandika maono yako ulionayo kuhusu Bwana, ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Muombe Mungu, kisha kaa chini, tafakari, alafu andika maono yako. Kwa sababu usipoandika maono yako, nakwambia unakuwa unapoteza muda. Ni kama mtu ambaye hujui, unajiangalia sura kwenye uso, ukitoka unakumbuka tena unaenda kupaka tena unaenda kuangalia kwenye uso wako, unakuwa unajiangalia kwenye kioo, ujue ni nani. Ni muhimu sana kuweza kuandika maono katika maisha yako. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Nabii Habakuki sura ya 2 ule mstari wa Habakuki sura ya 2 ni katika hayo maono weka katika meza pana kwamba kila mtu aweze kuyasoma, kwa maana maono hayo ni kwa muda ambao umekusudiwa, na mwisho yataongea, na mwisho yatanena, na hayawezi kusema uongo. Yatafika hatua yataongea na yatanena kwa ajili yako. Ninaomba uchukue mstari ukumbuke sana kwa ajili ya maono yako. Uwe ni kijana, uwe ni mzee, jifunze kuandika maono katika maisha yako, kwa maana bila kuwa na maono utapotea na hakuna kitakachotokea katika maisha yako. Jifunze kuwa na kitabu hata shilingi 200, daftari shilingi 100. Hakikisha maono makubwa ulionayo unaandika. Unapopeleka mbele za Bwana, unapeleka kitu ambacho umeandika kiweze kuandikwa pale. Habakuki 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Anasema kila atakayeona aweze kusoma. Una maono gani jioni leo juu ya maisha yako? Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na bila maono mji unasambaratika. Hakuna mji unaweza kujengwa bila maono. Suleiman alipotaka kumjengea Bwana hekalu alikuwa na maono. Sasa swala ni kwamba, je, maono yatakuja kutimilika? Ni kwa sababu moja tu, ni kwa kumtegemea Bwana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Jambo la tano, jiungamanishe na madhabahu ya maombi. Jiungamanishe na madhabahu ya maombi. Jiungamanishe na madhabahu ya maombi. Na unapokuwa unaomba, naomba nikwambie, omba katika mwili, pia jifunze kuomba katika roho. Hapo ndio inakuja swala zima la kuweza kujua hata kunena kwa lugha. Omba katika mwili, pia jifunze kuomba katika roho. Ufundishwi na mtu. Mungu ni mwalimu tosha. Anza kumlilia Mungu kwa ajili ya kupata ulimi wa kunena kwa lugha. Uhitaji kutumia nguvu. Unapoendelea kuomba, utakaa tu siku moja unashangaa maisha yako kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu anashuka pap, anabadilisha lugha yako.
Omba kwa bidii, pia ombea maono makubwa ulionayo. Ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa push. Pray until something happen. Omba mpaka jambo litokee. Wengi wamesema, Baba, katika jina la Yesu naombea maono ya kununua gari, naombea maono ya kujenga nyumba, naombea maono kwa ajili ya kujenga supermarket, naombea maono kwa ajili ya hili. Amen. Baba, nashukuru kwa maana imekuwa. Jaribu linakuja baada ya kumaliza maombi, kazi inakata, biashara inafilisika. Nafikiri haikuwa mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, ukikamata maono usiachie mpaka imekuwa. Mungu ataongea nawe hata katika ndoto, mwanangu, usiende, nitakupa namna nyingine. Ukishakamata maono usiachie mpaka Bwana amefanya. Anasema maono ulionayo mpaka yatatimia, halitachelewa wala halitakawia, litatimia. Ndivyo walivyosimama watu wa Mungu wenye mamlaka katika kizazi kilichopita. Ndivyo walivyosimama watakatifu wengi duniani kwa ajili ya maono makubwa. Vinginevyo, ndugu yangu, utapita katika bonde la uvuli wa mauti, unaangusha maono yako. Mtu kama huyo hatapata chochote kwa Bwana, mwenye nia mbili. Ukishakuwa umejua hii ndio njia nayo kuiendea, simama pale, usigeuke nyuma. Haijalishi watu watasema nini, songa mbele, mtegemee Bwana mpaka limekuwa. Lakini pia ukiona unapata nguvu unachoka, mwambie Baba, nipe nguvu ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, gari unapoliendesha mafuta yanaisha. Usizani hata katika utumishi ambao Mungu ameniita katika madhabahu, kuna wakati unafika tu unashindwa kuomba, nguvu zinakuishia, unachoka. Unaambia Baba, naomba mafuta mapya. Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Inashuka pop, inakufanya unaanza kuona vitu katika namna ambavyo watu wengine wanakuona kama wanapata shida, lakini wana vitu rahisi. Watu wanaona kama wanapata tabu, lakini wana vitu, kwa sababu kuna mafuta yameshuka. Kama gari inapokuwa inatembea katika engine bila oil kwenye gari utasikia ko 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 inagonga, kwa sababu haiwezi kutembea, hata inakuwa ni ngumu, ni nzito. Lakini mara unapoweka mafuta gari inakuwa nyepesi, unasikia inapokwenda. Ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Baba, naomba nguvu, niongeze nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, labda unatakiwa uelewe vizuri, muda ni mdogo, lakini naomba nimalizie hapa. Mafuta ya Roho Mtakatifu ni kama mafuta ambayo yanatumika kwenye gari. Naomba utambue hilo. Unapozidi kwenda katika maombi na kupita katika matatizo mbalimbali kwenye maisha, mafuta yanazidi kufanya nini? Kushuka. Unakumbuka wanawali 10, si ndio? Watano wakaweza kufanikiwa, wengine wakaenda kutafuta mafuta barabarani. Mnakumbuka mafuta yalikuwa yamefanya nini? Mfano ule ni katika maisha yetu tulionayo. Kuna majira mafuta yanaisha, unachoka, unajisikia una nguvu ya kusonga mbele. Unamwangalia Mungu, unaona muone, kwa sababu unaona kila kitu kimeharibika, unaweza kuona unafanya nini.